AM Online TV.
Tumekuwa na mafunzo ambayo ni mafunzo moja muhimu sana kwa watendaji wote wa taasisi zetu hapa Zanzibar na Tanzania Bara. Mafunzo ambayo tunapata kutoka wenzetu taasisi ya mafunzo kutoka Tanzania Bara ni mafunzo juu ya uongozi, leadership na management. Kwa hivyo uongozi pamoja na management ya taasisi zetu. Swala ambalo sisi ZANROADS kwa kuanzia taasisi tumeona kwamba ni vyema watendaji wote wakiwemo pia bodi yetu, kuanzia mimi mwenyekiti, watendaji wajumbe wa bodi pamoja na wakuu wa taasisi kuanzia mkurugenzi mtendaji na pamoja na wakuu wa vitengo na wakuu wa idara mbalimbali wapate mafunzo hayo ya uongozi na utawala bora. Hayo tumeona sisi katika kipindi hichi kifupi cha toka nimeanza kwenye bodi kwamba wanakosa masuala haya makubwa na muhimu sana, hasa ya uongozi na utawala bora. Tumeamua kwamba kipindi hichi hasa kwamba utakuta serikali zetu zote mbili zimelenga kwamba kila mfanyakazi, kila mtumishi na mwananchi awajibike, afanye kazi zake kwa uadilifu na kuweza kuleta matunda ambayo ametakiwa. Mimi kama mwenyekiti nimegundua katika bodi yangu, kuanzia bodi hii ya wakala wa barabara pamoja na bodi yangu ya wataalam wasanifu, wahandisi na wakadiriaji wa majengo, kwamba nimekuta kwamba kuna matatizo mengi ambayo yanatakiwa lazima watendaji waeleweshwe na wajibishwe. Kwa hiyo tumeamua sasa kuwaita wenzetu waje hapa watuelimishe, watuoneshe njia ambayo ni sahihi, ili yule ambaye atachukuliwa hatua za kisheria asije akasema kaonewa. Lakini pia la pili, nataka hili swala kwamba nisisitize kama mwenyekiti wa bodi, masomo kama haya ni vyema taasisi nyingine za serikali zilizokuwepo ndani ya nchi hii ikiwemo wizara, idara na taasisi nyingine waige mfano kama wetu sisi, wapate wana mafunzo kama haya ya leadership, utawala na uongozi bora.
Na watu wenye taaluma na background tofauti tofauti. Na nishukuru mwenyekiti, umesema kwamba wakala huu wa barabara Zanzibar ni taasisi ambayo bado ni changa, ni kama bado mnaiweka ikae sawa sawa. Sasa katika muktadha huo basi mmefanya vizuri walau kuanzia mwanzoni mkapata mafunzo kama bodi pamoja na management ili ya kuweza kusaidia kutengeneza utamaduni unaweza kuendana na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Sasa masuala mazima yanayohusu emotional intelligence ni dhana mpya sana kwenye management ambayo bado kwenye taasisi nyingi na kwenye hata vyuo vingi bado hawatoi mafunzo yanayohusiana na masuala haya. Sasa masuala ya emotional intelligence tusichanganye na sasa hivi imekuja na Kiswahili sijafahamu huku.
AM Online TV.